Mkaribishe hapa CEO wa Swahiba Mjenzi ambaye yeye atakuja kuzungumza na kutueleza kwa upana zaidi kuhusiana na ushirikiano huu ama mashirikiano hii na Dorefa na Swahiba Mjenzi yapoje. Karibu sana CEO Bwana Hamisi Makila.
Asante sana. Habari za wakati huu waandishi. Sawa. Naitwa Hamisi Makila, ni CEO wa taasisi ya Swahiba Mjenzi. Swahiba Mjenzi ni taasisi ambayo inaunda na kusadifu mashindano mbalimbali ya mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani mwezi wa tatu tulianza na Cup, baada ya hapo tukaja na Champions League ambayo tuliifanya hapa katika uwanja wa Jamhuri. Tupo hapa leo kutangazia umma kwamba taasisi ya Swahiba Mjenzi kwa kushirikiana na Dorefa ambao ni chama cha mpira wa miguu Dodoma imeingia makubaliano ya ushirikiano kwa ajili ya kuendesha ligi ya mkoa kwa mwaka 2025. Na mashirikiano haya sio mashirikiano ya kibiashara au mashirikiano ambayo yanalenga kuziunganisha hizi taasisi mbili kuwa kitu kimoja, ila ni mashirikiano ambayo yanalenga vitu mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo vinalengwa zaidi kwenye mashirikiano haya kati ya taasisi ya Swahiba Mjenzi na Dorefa, kwanza kabisa ni kuipa thamani ligi ya mkoa. Kuipa thamani ligi ya mkoa kwa kuweza kuitangaza, na kama nafahamu taasisi ya Swahiba Mjenzi inafanya kazi kupitia washirika wake mbalimbali ikiwemo DMG, tunao watu pia wa Open Media. Kwa jukumu moja hapo ni kuipa promo ligi ya mkoa, kwa sababu kama ninavyofahamu ligi ya mkoa kwa mwaka huu itakuwa na timu 16 na itachezwa kwenye maeneo tofauti kwenye wilaya Kongwa, Mpwapwa, wilaya zote, lakini pia na hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo kuwafikia watu kule waweze kufahamu kuna ligi ya mkoa inaendelea, pia kuna hichi ambacho kinaendelea, ni moja kati ya vitu ambavyo taasisi ya Swahiba Mjenzi itafanya, lakini pia kutafuta wadhamini ambao watakuja kuwekeza kwenye ligi ya mkoa pia, na wadhamini hao ambao Swahiba Mjenzi itafanya kazi kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na washirika wake ambao nimewataja. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho Swahiba Mjenzi watakifanya kwenye ligi ya mkoa ya mwaka 2025 ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaifuatilia ligi hii na inakuwa ni ligi kubwa na inakuwa ni ligi ambayo ina mvuto wa namna yake. Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo Swahiba Mjenzi tutavifanya kwa kushirikiana na Dorefa kuendesha ligi ya mkoa ambayo kama nilivyosema kwa mwaka huu ligi ya mkoa ina jumla ya timu 16, na kama alivyotoka kuzungumza mwanzo Bwana Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano Dorefa ameelezea hizi timu pia ambavyo jinsi zilivyo. Kwa hiyo ndio mashirikiano, na ieleweke, sio mashirikiano ya kibiashara au ya kuziunganisha hizi taasisi kuwa kitu kimoja, ila ni mashirikiano ya kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa. Na niwapongeze pia viongozi wa Dorefa wakiongozwa na mwenyekiti Mohamed Aden. Sisi kama taasisi ya Swahiba Mjenzi tunatambua kazi kubwa sana ambayo anaifanya Mohamed Aden kwenye mpira wa Dodoma, na kazi kubwa ambayo anaifanya Mohamed Aden kwenye mpira wa Dodoma ndiyo ambayo imetuvuta kama taasisi kuja pia kuingia mashirikiano haya na chama cha mpira wa miguu Dodoma Dorefa. Kwa hiyo tunampongeza sana, tunampongeza kwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya TFF pia, lakini pia alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dodoma Dorefa. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kushirikiana na kamati tendaji pia katibu hapa na excom yote pia, kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ndio ambayo imetuvuta sisi taasisi ya Swahiba Mjenzi kuja kuingia mashirikiano. Sasa nichukue nafasi hii pia kumkaribisha katibu Edwin Michael ambaye ni katibu wa chama cha mpira wa miguu Dodoma Dorefa, naye pia aje kuelezea angalau kidogo kwa upande wao Dorefa kuhusiana na taasisi ya Swahiba Mjenzi. Karibu sana katibu. Asante.
Habari ya jioni ndugu mabibi na mabwana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Swahiba Mjenzi kwa event hii ya leo ambayo inaenda kutambulisha ligi yetu ya mkoa wa Dodoma. Kwa majina mimi naitwa CPA Edwin Michael, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma.
Kwa shughuli mimi ndio mratibu wa shughuli zote za chama cha mpira mkoa wa Dodoma. Kwa mwaka huu wa 2025 Dorefa pamoja na Swahiba Mjenzi tumeingia makubaliano ya mashirikiano kwa maana ya uendeshaji wa ligi yetu ya mkoa ambayo tunatarajia itafanya tutazindua kesho katika uwanja wa Shell Complex Dodoma. Na timu zitakazofungua mashindano haya ni timu mbili kwa maana ya Shell Sports na Zabibu ambayo inatoka wilaya ya Chamwino. Lakini mashindano haya ya mwaka huu kidogo tunataka yafanyike kwa tofauti, ndio maana tumekubali ushirikiano na ndugu zetu wa Swahiba Mjenzi, kwa maana ya kwanza itambulike kwamba mkoa huu unacheza ligi, lakini sio tu kucheza ligi, na watu wahamasike kidogo kuja kwenye kutazama hizi mechi zetu mbalimbali, na tumeweka kwenye mtindo tofauti kidogo na miaka mingine tulikuwa tunafanya mashindano haya yalikuwa yanafanyika kwa vituo mbalimbali ambavyo saa zingine alikuwa anazinyima fursa timu zingine, sana sana timu wenyeji, angalau kuweza kushuhudia timu yao ikicheza. Kwa ligi yetu ya mwaka huu itakuwa ni inachezwa kwa mtindo wa nyumbani na ugenini katika makundi. Kwa fursa hii itazifanya timu nyingi ziweze kuhamasika kushirikiana na timu zao kwa maana ya kuendesha hizo klabu. Lakini kikubwa zaidi, mashindano haya ya ligi ya mkoa yanashirikisha vijana chini ya miaka 20. Huo ndio msisitizo, kama ilivyo lengo la TFF. Lengo ni kukuza vijana, vipaji vya vijana. Ndio maana ligi hii imetoka kwenye mtindo ule wa kucheza kwa bila, kwa maana ya kuchukua ngazi yote ya wachezaji, lakini nataka vijana wacheze ligi hii, na tutazingatia hilo, na timu zote zimepewa taarifa, zinajua, kwa sababu sio mwaka huu tunaendesha haya mashindano. Kwa nadhani ligi itakuwa nzuri, lakini tunatoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu wa Swahiba, lakini wote waliotupa ushirikiano katika kufanikisha jambo hili. Mashindano haya na ndugu zangu wa Swahiba Mjenzi ni ya mwaka mmoja. Kama itatokeza mwaka mwingine basi tutakuwa tuna makubaliano mengine. Unaona, lakini kwa mwaka huu tuna makubaliano ya mwaka mmoja mmoja. Lakini kuhusiana na hili la umri wa wachezaji, tuna kamati ambayo inaratibu kabisa. Tutaenda tunazikagua hizi timu na tutafanya verification kabisa, kuverify bwana huyu muhusika anafaa kucheza ligi ya mkoa. Na kigezo namba 1 ni cheti cha kuzaliwa. Unaona, ambazo kwa utaratibu uliopo mwaka huu tutasajili hao wachezaji, watasajiliwa kwenye mfumo rasmi, tutaomba kibali. Kuna mfumo ambao umetangazwa na TFF. Tuna general coordinator wa Dodoma ambaye yeye ana mafunzo ya kusajili wachezaji hawa. Kwa hiyo yana uratibu mzuri kabisa, hayatakuwa yanamuonea mtu kwa maana labda kumwangalia tu kwa macho, au kutakuwa kuna njia ambazo zitatumika sahihi kabisa za kubaini kwamba huyu anaocheza ni yule anayekusudiwa. Kama alivyotoka kuongea CEO wa Swahiba, makubaliano sio ya kibiashara. Kwanza ni ya kushirikiana nao jinsi ya kuratibu mashindano haya na uendeshaji, sio ya kibiashara kabisa.
Labda ningeongezea kidogo, mashirikiano haya sio ya kibiashara kama nilivyosema. Kwa hiyo kila sehemu itatumia gharama zake. Swahiba atatumia gharama, lakini pia Dorefa nao kama unavyofahamu waga wanajiendesha pia kwa gharama zao. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vitahitajika Swahiba kuweza kuvifanya, basi taasisi itatumia gharama. Na kwenye makubaliano haya kila taasisi itajiendesha kulingana na taratibu zake. Dorefa na taratibu zao watajiendesha, na Swahiba pia na taratibu zao watajiendesha.
Habari ya jioni. Kwa niaba ya chama cha mpira mkoa wa Dodoma Dorefa, kupitia kamati ya mashindano, ikiwa kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, niwakaribishe kwa ajili ya mkutano huu mfupi dhidi yenu ili umma upate taarifa zaidi. Ndugu zangu, tumewaita hapa kwa ajili ya tukio letu kubwa, nalo ni ligi yetu ya mkoa wa Dodoma msimu huu wa 25-26. Tunakumbuka na kama tutarejea vizuri, msimu uliopita tulicheza ligi yetu katika mfumo bora sana wa mechi za nyumbani na ugenini, lakini msimu huu pia tumerudi katika mfumo huo wa kucheza nyumbani na ugenini. Lakini kabla ligi yetu haijaenda kuanza, basi tutaanza na mchezo wa ngao ya hisani ambao mchezo huu Mungu akibariki utachezwa kesho pale Shell Complex.
Ambao utazikutanisha timu za Shell Sports Center kutoka Dodoma mjini, wenyewe wanajiita Dodoma Jiji, dhidi ya Zabibu Football Club. Hawa Zabibu wanatoka wilaya ya Chamwino pale Chamwino Ikulu. Hivyo mchezo huu utachezwa saa 10 kamili kesho pale Shell. Lakini kabla ya mchezo huu pia utatanguliwa na michezo mingi ya ufunguzi, sababu kesho kutakuwa na bonanza rasmi la Dorefa kwa ajili ya ufunguzi wa ligi hii. Kutakuwa na timu kuanzia miaka 7, 12 na 15 na timu za wanawake. Kwa hiyo michezo hii itaenda kuanza saa 5 kamili pale Shell. Hivyo wana Dodoma, vituo ambavyo vimejiorodhesha kwa ajili ya bonanza la kesho vinakaribishwa sana kufika pale Shell. Lakini pia tutakuwa na timu nyingi ambazo zitashiriki mashindano kwa ujumla. Tuna timu zaidi ya 16 mpaka sasa ambazo zimeshasajiliwa kwa ajili ya mashindano ya msimu huu. Hivyo niwatie shime wale wote ambao wana timu zao waziandae vizuri kwa ajili ya mashindano haya, ambapo kama mnavyoona msimu huu kwa kushirikiana na wenzetu wa Swahiba Mjenzi tunaenda kuyaleta mashindano katika muonekano wa utofauti sana, viwanja vitakavyotumika, lakini namna ya mashindano yatakavyoenda kuchezwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika viwanja vyetu, lakini karibuni sana wadau kujionea ligi yetu ya mkoa wa Dodoma kwa msimu huu wa 25-26. Ligi hii itachezwa katika wilaya ya Dodoma mjini katika viwanja ambavyo tutavitangaza baadaye, lakini itachezwa pia pale katika wilaya ya Chamwino, itachezwa katika wilaya ya Kongwa, Bahi, Kondoa na wilaya ya Chemba. Hizi ndio timu ambazo mpaka sasa zimethibitishwa kupitia kamati ya mashindano chama cha mkoa kushiriki ligi katika msimu huu. Lakini vile vile kamati yetu ya waamuzi imeshafanya kazi nzuri kwa ajili ya kutuandalia waamuzi bora kwa ajili ya michuano ya msimu huu. Tunaamini msimu uliopita tulichezeshwa na waamuzi wazuri na wengi pia walikuwa wanachezesha ligi kubwa za TFF, lakini msimu huu tutadili nao tena, wale waamuzi bora watacheza, lakini wale waamuzi ambao wametengenezwa vizuri, wale vijana pia tutawatumia kuanzia michezo ya kesho ya mabonanza. Kwa hiyo ambao wana hamu ya kufika pale Shell, tuwakaribisha waje waone vijana wadogo kabisa ambao kwa mkoa wetu wa Dodoma inawezekana kwa muda mrefu walikuwa hawachezeshi. Sasa wataona mechi za vijana wadogo wakiwachezesha vijana wenzao kwa siku ya kesho pia.
Nipende kumaliza jambo moja la mwisho. Mimi nichukue nafasi hii pia kuwaalika ama kuwapa shime mashabiki wa mpira wa miguu hasa wa Dodoma kanda ya kati kwa ujumla waweze kujitokeza kwa siku ya kesho pale Shell Complex kwa ajili ya kushuhudia timu zao. Kuna michezo miwili itakayochezwa pale, basi wajitokeze kwa wingi sana. Lakini pia vile vile niendelee kuambia kwamba wasiache kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuona some updates ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu pia kinakaa vizuri. Yote kwa yote ni wachukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa muda wenu.